Hicho ndio kifo kibaya, hicho ndio kifo kinachomchukiza Mungu. Lakini kifo hiki cha kimwili cha kwenda kukutana na Mungu ni kifo cha baraka, ni kifo cha neema, ni mlango wa kuingia mbinguni, mlango wa kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi aheri tumwage ndugu yetu na tuendelee kumwombea. Kwanza tumuombee na tuiombee safari yake ya kwenda Mang'onyi ambako anaenda kuzikwa, lakini pia tuiombee safari yake ya kwenda mbinguni. Tumuombee safari njema, safari yenye heri na baraka. Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika himaya yake kule mbinguni na aishi naye kwa furaha kama alivyoishi na sisi hapa kwa upendo, amani na furaha, basi na mbinguni aishi hivyo kwa furaha, amani na utakatifu.
Ibra tumemfahamu hapo social. Kwa kweli Ibra alikuwa ni kijana ambaye alikuwa mcheshi, mpole, mstaarabu. Ibra tulikuwa tumezoea kumsumbua sana, yaani sana, yeye ilikuwa unamsumbua yeye anacheka tu. Ushafika pale mmekaa, we Ibra lete hiki, Ibra fanya hivi, Ibra fanya, yaani mnamuita hadi kana kimbia kimbia tu kenyewe hadi. Kwa kweli Ibra alikuwa mtoto mmoja hivi mstaarabu sana. Tulimpenda sana Ibra, tulizoea kumchokoza, kumtania. Katika vijana wa social Ibra alizoeleka na watu wengi sana, wengi sana, kutokana na vile alivyokuwa mcheshi, mstaarabu, mpole. Ibra utamtumaiki, alikuwa sio mtu wa kukasirika. Ibra anakuchukulia vile unavyoenda kazi, hata kama sio haikuwa shift yake, lakini wanaenda wanamkurupua kule, Ibra huku kumepelea, njoo. Ibra hana shida, anakuja, anatoka, anafanya sehemu hii, anaenda huku. Kwa kweli Ibra alikuwa mcheshi sana, tutamkumbuka sana, tutamisi sana, tunamuombea tu kwa Mungu, Mungu ampumzishe kwa amani.
Ibrahimu alikuwa ni mwema sana, alikuwa anatulia kwenye kazi yake, haendi kuzurura, atasinzia hapo hata kama wateja hamna. Tamisi sana Ibrahimu, tamisi sana. Ni kijana mchapakazi na anatumika, anajituma mwenyewe, alipenda kazi yake. Tutamisi sana. Mungu amweke mahali pema peponi.